Na mtazamaji, karibu tena kwenye Majira ya EBN saa 1. Jina langu ni Emmanuel Marwa. Karibu kwenye EBN Weekend, ambazo ni habari ambazo tumekuandalia kwa sasa. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele, mtazamaji, ni kwamba polisi huko Malava, kaunti ya Kakamega, wameanzisha msako mkali kumtafuta mvulana wa miaka 17 ambaye anadaiwa kumuua mwanamke mwenye umri wa miaka 23, Sara Vakoya, kutokana na deni la shilingi 60 katika duka lao. Mtoto huyo anayefahamika kwa jina la James, mwanafunzi wa kidato cha 4, akiwa dukani kwao, marehemu alikuja na noti ya shilingi 1000 kwa ajili ya kulipa deni hilo. Hata hivyo, alitofautiana kiasi cha kulipwa. Hata hivyo, ni baada ya mauaji hayo ambapo wanakijiji wenye hasira walivamia nyumba yao na kuchoma kila kitu kilichoharibu mali na mashamba. Katika tukio hilo jingine, polisi huko Kilomani wanazuiliwa kwa washukiwa watatu kufuatia mauaji ya Esther Ayuma, mwanamke mwenye umri wa miaka 59 kutoka Malinya. Maafisa hao wa polisi waliingia kati kuwaokoa washukiwa hao kutoka mikononi mwa wenyeji waliokuwa wamejawa na ghadhabu na kuhatarisha maisha yao. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale pia aliweza kufika eneo hilo alimoishi Esther Ayuma na kuongoza wakazi katika msako wa kuwatafuta washukiwa waliokuwa mafichoni.
Huyu ni mamangu, tumeishi na yeye. Mama kuangi na ugonjwa yoyote, mama anakuanga mzima. Jioni mimi nimekuja kwa nyumba ya mama, nimempata hapo. Vile nimetoka kibarua nimekampata hapo. Nikatoka kwa nyumba nikaenda kwa nyumba yangu kulala. Asubuhi hii ndio naamuka, wanakuja kuniamusha kwa nyumba, wanasema mama watu wamemua kwa mtoni. Ndio nashutuka, imekuwa namna gani? Nimeshtuka sana hii kisanga yenye imefanyika. Mamangu achokosange mtu, mamangu akunyi pombe, mamangu anakuanga tu mtu wa kutafuta mpaka kufikia saa hii hatujajua chochote chenye kimefanyika kwa mama yetu. Hatujui watu wenye wamemfanya hii maneno,
Wote hivi.
hatujui watu wenye wamefanyia hii maneno, hatujui mpaka saa hii.
Tunasikitika kwamba mama mzee, Mama Esther, mwenye umri kati ya miaka 55 na miaka 60, tumempata kama ametupwa. She has been raped and she has been murdered. Wale wenye walihusika na hii maneno, by good luck, wote watatu tumeshika, na mmoja wao ambaye anaitwa John amefanya confession kwamba yeye ndio alihusika.
Lakini hii ya jana imenishtua juu Esther aliniambia nimpe tu 200 juu hana sukari kwa nyumba.
Na mtazamaji, ni msako mkali ambao sasa unaangaziwa na polisi, maafisa wa polisi Kakamega. Na tukisonga mbele na taarifa zingine, mtazamaji, ni kwamba katika juhudi za kulinda na kuhifadhi mito katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti hiyo chini ya idara ya mazingira na maji kwa ushirikiano na kampuni za maji imeanza kutoa motisha kwa wakulima walio na mashamba karibu na mito ili kuhifadhi vyanzo vya maji, kwani baadhi ya mito tayari imeanza kuweza kutokuwa na maji katika mashamba ambayo yapo karibu na mito hiyo.
The county nikasema kila water company must get back and see where the water is coming from, but not even only to see, also to start protect. We don't protect the riparian. Daktari Turu ametuambia ile janga inakuja ya climate change ita expose our rivers. So we will also be losing water from what is called evaporation.
Tukiangalia tuko na changamoto mingi. Kuna ile tunaita climate change ambayo imefanya tuwe na upungufu wa mvua, kumekuwa na hata kiangazi, na hii inaleta ukame na njaa.
Vizuri tukubaliane ya kwamba katika ile hali yetu ya kutumia hiyo rasilimali ya maji, huwa kuna activities ambazo tunafanya kwa mashamba yetu ama kwa maboma zetu ambazo zinaweza kudhuru hiyo rasilimali yetu ya maji. Support one another to make sure that this activity is achieved amicably.
Na mtazamaji, tukisonga mbele katika biashara ni kwamba M-Shwari na Fuliza wamejitokeza kama vichochezi muhimu vya matokeo ya nusu mwaka wa benki ya NCBA, wakichapisha shilingi bilioni 40 kupitia mishahara ama biashara ndogo ndogo na zakati pamoja na watu binafsi.
Akitoa matokeo ya kifedha ya nusu mwaka, mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni hiyo ya NCBA John Gachora alisema kuwa benki iliandikisha faida baada ya ushuru wa shilingi bilioni 9.3 katika matokeo yake ya nusu mwaka mmoja iliyoishia Juni 30 mwaka huu, ambayo ni ongezeko la asilimia 20.3 ikilinganishwa na shilingi bilioni 7.8 zilizoripotiwa katika kipindi kama hicho mwaka jana.
Digital business in Kenya has seen some pressure on the back of the pricing changes that we made to Fuliza. But as John highlighted, what we're very excited about is that disbursements continue to be very strong, 35% up year on year.
Income, we're reporting a half-year income of 31.2 billion. That's 7% up over where we were last year, and resulting in a profit before tax for the group of 12.4 billion, which is 11% up from where we were last year. Growth in our customer deposits, we are 10% up over last year, but significantly grown over the last 3 years. And this really just speaks to the number of customers we have, our customer retention, and our service offering as a group.
Investing a lot into the business models, operating models, into cost, and many other things, and even the type of customers we're targeting in these markets for turnaround plan. We actually don't want our customers to be auctioned, first of all. And no bank wants to be out there selling property or vehicles or anything. We are very bad at it. We are using a lot of alternative dispute resolution mechanisms.
Na tukivuka kwenye habari zingine ni kwamba Rais Ruto amesema kuwa mabunge ya kaunti lazima yaonekane katika kubuni suluhu za changamoto zinazowakumba Wakenya. Hata hivyo, ni lazima wajitahidi kushughulikia masuala mbalimbali muhimu ya siku ya siku na kuhakikisha kuwa pesa za umma zinatumika kwa busara na ufanisi huo. Hata hivyo, huo ndio uongozi ambao tunaotarajia tunapoelekea kwenye ugatuzi katika taifa nzima. Rais Ruto amesema hayo hii leo wakati wa ufunguzi rasmi wa jengo la bunge la kaunti ya Bungoma na kuhutubia wabunge wa bunge hilo, ambapo wamelipongeza bunge kwa kuyapa kipaumbele masuala ya watu kupitia mkazo wake mkuu katika ushirikishwaji wa wananchi. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, magavana Ken Lusaka wa Bungoma, Fernandes Barasa wa Kakamega na Paul Otuoma wa Busia, mwenyeji wa wabunge na wawakilishi wadi, walihudhuria hafla hiyo.
The office of the member of county assembly is not just a title. It is a real office and it's supposed to provide service. And so the fact that we have an office here for members and your constituents, the people from your ward, can come and make representations to you, to see you on matters that affect them, is another big step in matters devolution, in matters representation, because that way you can represent your people much more effectively. And of course, the office that now houses the management of the affairs of the assembly, because the assembly is a very important arm of the management of the affairs of the county. We have two arms here that are separate but complementary. You have the executive and you have the legislature. To have a legislature that has facilities that helps them discharge their responsibility of oversight, their responsibility of representation, their responsibility of legislation, makes them effective in legislating for the policies and programs that will underpin the management of the issues of the people. It will also give them efficiency in providing oversight for the people to get value for their resources that they pay for. The taxes we are talking about must be, once paid, they must be used efficiently, properly, and for the intended purpose.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, tukisalia hapo ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewaambia wakazi wa eneo la Magharibi kwamba wasitarajie kazi za ziada serikalini kwani wametuzwa sawia na hisa zao. Gachagua ambaye anasifika kwa mlinganisho wake wa serikali ya Kenya Kwanza inayosambaza kazi kwa majimbo kulingana na nguvu za upigaji kura katika kura zilizopita, alisema eneo hilo limepokea zaidi ya nafasi za kutosha. Wetangula alikuwa amemshukuru rais.
Hana ofisi vile mzee Atwoli amesema, he can do nothing for you. So why do you want to waste your time on somebody ambaye hakuna pahali anaweza kukupeleka? And why do you want Western Kenya to be the center of experiments? Sasa kila mwaka experiment. Haitoki, experiment, experiment. This thing now is done. President ako hapa. You have Prime Cabinet Secretary mwenye anasimamia mawaziri yote katika Kenya. Tuko na speaker, pahali appropriation ya pesa inafanywa ako pale. It is you to make a decision. Nimesikia mheshimiwa akisema ati shares yenu iongezewe. Itaongezewa namna gani? You already have more than enough shares. Hii Kakamega. And I agree with the Papa wa Roma anasema mambo ya Oliver Twist, but I don't agree. Ati thank you but give us more. Weta no, no, that's enough for now. Tafadhali, wacha tupatie watu wengine. Tafadhali, sasa nyinyi mumepata. You are okay. You have been rewarded in a commensurate manner with your very many shares. For now, mtulie kidogo, muweze kukaa sawa sawa. So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Ni Your Excellency vile wanasema ati we are in a campaign mood.
Na kwingineko, Rais William Ruto amethibitisha nia yake ya kuimarisha usimamizi wa watendaji kupitia kubuni afisi ya kiongozi wa upinzani. Rais alisema ofisi hiyo yenye nguvu itawezesha upinzani kutekeleza majukumu yake ya uangalizi kwa kuzingatia sheria na katiba. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa huko Bungoma Jumapili, Rais Ruto alisema amejitolea kuhakikisha kuwa kiongozi wa upinzani ana afisi inayofanya kazi kikamilifu.
Mipango yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Bungoma na watu wa Western ya kwamba hii mpango tutaketi chini na hawa wabunge wenu na viongozi wenu. Unajua saa zingine kufanya maamuzi magumu watu wengi hawawezani nayo. Ndio unaona saa zingine tunafika mahali kama kelele ni ile tu kama hospitali. Unajua ukienda hospitali matibabu saa zingine unapatiwa sindano, lazima unapiga nduru kidogo, lakini ndio kupona. Si ndio? Na dawa saa zingine kumeza dawa ni kuteremuka kwa nini ni ngumu, lakini ikishafika kwa tumbo si ndio hiyo ndio inakuwa ni kupona. So tutapangana namna hivyo and we are going to work together in that manner. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tuko tayari kabisa kushirikiana na viongozi wenu. Mimi nashukuru rafiki yangu Moses Wetangula, nashukuru rafiki yangu Omwami Musalia Mudavadi na viongozi hawa wote, magovernors wetu na wabunge. Hiyo sitakubali kwa vyovyote, ni fujo na vita na kuharibu mali na kuchoma mali ya umma na kuharibu biashara ya wananchi na kulete uhasama katika taifa letu na kusabotage economy ya Kenya. That is not acceptable. It is
Na kwingine kwa mtazamaji, wakulima wa miwa katika kiwanda cha sukari cha Nzoia wanataka deni la shilingi milioni 380 wanalodai hiyo kampuni hiyo ya kusaga kumalizwa. Kiwanda hicho pia kinadaiwa kuwadai wafanyikazi shilingi bilioni 1.1 ikiwa ni malimbikizo ya mishahara ambayo bado haijalipwa kwa miezi 19. Haya yanajiri baada ya rais kuzuru maeneo hayo kwenye ziara ya siku 5 huku akitarajiwa kuzuru kampuni hiyo ya kusaga sukari kushughulikia masuala yanayotatiza wakulima kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara kwa wafanyikazi na wakulima wote zaidi ya bilioni 1.
Anapokuja katika kiwanda chetu cha Nzoia, sisi wakulima tunaomba ya kwamba kitu ya kwanza, pesa ya mkulima. Sisi tunadai hii factory, mimi nikileta miwa yangu hapa na wakulima wengine, kwa uchungu sana tunadai hii factory 380 million. Tunamwomba rais, unapokuja, kabla tuongelee kitu ingine, utupebee hiyo pesa, sababu pia sisi ni Wakenya, tuna haki ya kuishi katika hii nchi.
Sisi hatujalipwa tangu mwaka jana mwezi wa 3 hadi wa leo. Akija ataonana na hustler number 1.
Na hustler number 1 ni mtu wa jembe, ni mkulima wa miwa. Sisi tunaumia kama hustler, hatuna payslip.
It's over 1 billion in terms of salary arrears. Tunaongea wafanyikazi takriban almost 4,000. Kuna permanent staff, kuna temporal employees na kuna casual employees. Na wote wameathirika. Hakuna kitengo cha wafanyakazi chochote ambacho tunaweza sema kwamba kiko vizuri. Wote wameathirika, wote wanadai kampuni mshahara wa miezi 19. Tuna matumaini kwamba kuja kwa president kutatusaidia, shida zetu zitaisha, watoto wetu wataenda shule wasome, tutaanza kuishi kama Wakenya.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Nairobi, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amedokeza kuwa kuna baadhi ya wahusika nchini Kenya Kwanza katika mrengo wa Kenya Kwanza hawataki mazungumzo baina ya pande hizo mbili kufanyika, akisema ni kwa sababu ya maslahi binafsi. Alisema tayari wameweka ajenda na kanuni mbili tayari zimetulia kwenye mazungumzo na kumalizika. Hata hivyo, maandamano alisema kwenye maandamano ambayo aliyataja, alisema kuwa zaidi viongozi tisa wameweza ama watu tisa wamezikwa huko Nairobi kutokana na maandamano hayo, akisema hawawezi kumudu kusitisha mazungumzo baina ya pande hizo mbili. Aliwataka viongozi kuacha kuingiza siasa katika masuala ya mazungumzo, akisema kuwa ndiyo suluhu pekee ya kuwa na nchi yenye amani. Sakaja alikuwa akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa kuchangisha pesa kwa shule ya upili ya Wareng, ambapo aliandamana na gavana na seneta wa Uasin Gishu miongoni mwa viongozi wengine kwenye kaunti hiyo.
For us, it's time to work. And I'm very glad, especially coming from Nairobi, that even there the temperatures have gone down. We don't have the disruptions we were getting every week. Kenyans want to work. Tunataka to focus kwa kazi ili tuone matunda yake. So tunashukuru viongozi wote wa kisiasa pande zote kwa ule utulivu ambao tumeona kwa sasa. Tusaidie watu wetu waweze kupata pesa mfukoni. And that can only happen when we don't have the maandamano, when we don't have disruptions, when everybody has focused on their work. Rika zaidi wakati kuna shida, na niko na imani ya kwamba mazungumzo yatafaulu kwa sababu ajenda imeshakubaliwa. Kitu ya kwanza ni wote kukubali rais ni William Ruto ambaye ndo alichaguliwa, and beyond that the other issues, there is nothing that is beyond us. Ni limitation of boundaries, ni mambo tumezungumza mbeleni, mambo ya office of the prime cabinet secretary, mambo ya office of the opposition, those are things that we can sort out. Saizi ni wakati wa kufocus kwa wananchi, especially us as Nairobi, we cannot afford to go back to that kukimbizana town. Kuna watu nimezika saizi vijana almost 9 ambao walipoteza maisha. It is not right. It is not right. So we have hopes. Na najua kwa Senate tuko na senator hapa, tuko na the leader of majority there who's part of the team, tuko na Mheshimiwa Ichung'wah. I know our representation as UDA and as Kenya Kwanza is of sober people who want it to work. There are few elements who don't want these talks to work because of fear. They should leave it. They should just trust that the president has the right intention for our country. Asanteni. Haya.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, Abdikan Zaitun ameapa kuhamia mahakama ya juu kupinga uamuzi wa mahakama kuu ulioidhinisha kuchaguliwa kwa Abdikadir Hussein kama mbunge wa Lagdera. Zaitun anasema uamuzi wa benchi ya mahakama ya rufaa ulikuwa na dosari. Benchi la majaji watatu ilisema uamuzi wa kubatilisha uchaguzi ulikuwa mkubwa na kuhesabiwa upya hakukuwa na msingi wowote, kwani itakuwa tu safari ya uvuvi. Hata hivyo, mahakama kuu mwezi Machi ilibatilisha ushindi wa Hussein ikiamua kuwa kulikuwa na kasoro katika uchaguzi wa eneo bunge hilo Lagdera.
Matter to the Supreme Court of Kenya. The High Court decision was based on a petition which raised issues that were proved by the scrutiny. Kenya must be a country governed by laws that are objective and precise. The law shouldn't be used subjectively and for the satisfaction of any other interests. We urge and appeal to the people of Lagdera and our supporters at large to stay calm and peaceful while we work together to the end in search of justice.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Meru Elizabeth Karambu Kailemia amesisitiza haja ya kuwa na elimu ya afya kuanzishwa shuleni katika jitihada za kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za utotoni ama mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana. Akizungumza Igembe North, Kailemia anasema Meru inaongoza kwa asilimia kubwa kwa watoto wa kike wanaopata mimba za mapema. Hata hivyo, amesema atatoa hoja kwa bunge ili kukaza kanuni na udhibiti wa sheria Kwa mimba za mapema kwa wasichana wadogo.
Meru County has the 24% of all the teenage pregnancies in the whole country. So you can see how they need the awareness so seriously for them to not get married early. And more because they get married after they are through with class 8 or class 7. Sometimes they don't do so well. So after that, they feel helpless. So the only left for them is just an early marriage. And even their parents sometimes are very poor because they want the dowry. So they sell off their girls. I think we've had a lot of testimonies from girls who have run away from FGM, who have run away from their parents wanting them to get married early after class 8. So we found this is a matter of urgency because now we are in August and we are going to third term when they are going to do their final exams.
Na mtazamaji, zaidi ya waendesha pikipiki 400 mjini Kisumu wamenufaika na mpango wa Tujenge Msingi ambao unalenga kuendeleza ajenda ya e-motorbike katika jitihada za kupunguza utoaji wa kaboni na kuongeza akiba yao. Kampeni hiyo pia inalenga kupunguza visa vya ajali za barabarani kupitia mafunzo ya bure ya uhamasishaji wa usalama barabarani.
I truly believe that we are driving EV agenda in Kenya, and this will help Boda Boda community to sustain in these difficult times from multiple perspectives, but also we are taking care about environment, because we know for sure that e-bikes, specifically two-wheelers and three-wheelers also, they are reduced emission of carbon. They have reduced emission of carbon. So this will have positive impact on environment in general, and also less consumption of fuel, or actually zero consumption of fuel, will bring savings to the riders in their daily job.
Matumizi ya petroli unakuta kwamba gharama pia iko juu. Pili ni kwamba upande wa mazingira kidogo kuna zile tunaita emissions zile ni nyingi sana. Utakuta gari au pikipiki na kwenda toa moshi mwingi sana, lakini hapa kupitia kwa hizi e-bikes kidogo tutapunguza athari hizo kwa upande wa mazingira yetu.
Na itanufaisha not only wale wanaoendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda, lakini itanufaisha watumiaji wote wa barabara pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kwa kuweka mbegu itakuwa ni chachu kwa kila mtu kupeleka ujumbe na kupeleka elimu, na baada ya muda tukiendelea kufanya hivi itasaidia sana katika kuboresha usalama barabarani na kuokoa vifo ambavyo vinatokana na ajali za barabarani.
Na kwingineko katika habari za ulinzi, waziri wa ulinzi Aden Duale ameonya wafuasi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Lamu akifichua kuwa operesheni inayoongozwa na kijasusi inaendelea ili kuwabaini na kuwakamata wanaotoa taarifa, usafirishaji na vifaa vya ambavyo vinatumika na Al-Shabaab katika msitu wa Boni. Waziri amesema jeshi la ulinzi litachukua jukumu la kulinda mipaka yote ya msitu huo wa Boni, akitaja kuwa eneo hilo litatengwa kwa operesheni. Atakayepatikana eneo hilo hatasusia kukabiliana naye kama gaidi.
Tarehe 24 mwezi wa 6, mimi mwenyewe mtoto wangu alichinjwa mbele yangu. Magaidi wamekuja, walifika tu kwangu wakiniambia sisi ni Al-Shabaab original na tumekuja kuua. Wakiniambia hivyo wamekuja kuua kijana yangu ni mwaka 19 nimelea pale. Walikuja wakavamia mtoto, alikuwa ametoka Bakaja High School form 3. Wakaniambia hata awe mtoto wa shule tunamuua. Na kweli waliua mtoto mbele yangu, wakimchinja, wakichoma kila kitu changu. Mimi nilitoka, hizi nguo ni za kuombwa.
How comes mtu akikatwa panga anahakikishwa mpaka anashikwa? How comes watu 30 wanakuja wanaua watu 10, wanaingilia hii msitu na wapatikani? Ni inzi.
Mtu yoyote akionekana kwa hiyo barabara, akiingia kwa hiyo msitu, akitoka hiyo msitu kwa hiyo barabara, huyo si Mkenya, huyo ni adui Al-Shabaab na tutapambana na yeye. Because the headquarter in Somalia is a place called Jilib. Mtu hawezi kutoka Jilib akuja afanye uhalifu hapa Makoe bila kuwa na Rafiki. So tukikuja nyumbani kwako, the National Police Service, the intelligence, ourselves, KDF, we will hunt for everybody, Al-Shabaab and their collaborators in every part of Kenya, Lamu included.
Na mtazamaji, katika chaguzi za Zimbabwe, aliyekuwa rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amechaguliwa mara ya pili kwa muhula wa pili kulingana na tume ya uchaguzi wa taifa hilo limetangaza. Kulingana na matokeo hayo na tume hiyo ya uchaguzi imesema Mnangagwa amekuwa mshindi kwa asilimia 50, huku ushindi wake ukikataliwa na chama cha upinzani licha ya tume hiyo ya uchaguzi kumtangaza rasmi kuwa mshindi wa taifa hilo kama rais wa Zimbabwe kwa kura milioni 2,350,711.
Clear that Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023.
Na mtazamaji, katika michezo, Mkenya Faith Kipyegon alishinda mbio za kihistoria za mita 1500 na 5000 mara mbili katika mashindano ya riadha ya dunia mjini Budapest.